العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. دعاء الاستخارة. قوله: روى جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أن النبي صلى الله عليه روى جابر رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كالسورة من القرآن، إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين ثم يقول. دعاء الاستخارة. Al-istikhara ni dua Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifundisha masahaba kama anavyofundisha aya min al-Quran. Na dua al-istikhara maanaha talabu khairi al-amrayn, talabu khairi al-amrayn. Maana dhalika, mtu anapotaka kufanya jambo hajui hili jambo litakuwa mwisho wake ni la khair au la shar, yani hajui natija ya hili jambo ambalo anataka kulifanya. Mfano anataka kufanya biashara, mfano anataka kuoa. Kwa hivyo vitu kama hivi, mambo ambayo kwamba ni ya dunia, anaomba Allah subhanahu wa ta'ala amuelekeze katika lile ambalo kwamba ni khairi kwake. Na ayuha alikhwa, ni kuwa al-istikhara haikui katika wajibat, yani jambo ambalo ni wajib, mfano kama kalfaraid, kama salawat al-khams na mambo ambayo kwamba ni wajib, Muislamu hafai kufanya istikhara katika hilo jambo, bali anafaa kulifanya lile wajib. Na kadhalik hafai kufanya istikhara katika jambo ambalo ni muharram, kitu ambacho ni haram, mtu hafai kufanya istikhara ili aseme ya kuwa yani je, hili jambo litakuwa khairi kwangu ama litakuwa shari kwangu. Kwa hivyo lile ambalo lina haramu anajiepusha nayo, na lile ambalo ni wajib analifanya, na lile ambalo kwamba liko wazi ya kuwa hakuna jambo ambalo yani hakuna kitu nyingine isipokuwa ni khairi. Mathalan kama talabul ilm, kama mfano kama talabul ilm, Muislamu hakai akifikiria talabul ilm anasema wacha nifanye istikhara niende kusoma ama niwache kusoma. La, labda huenda anataka kusoma kitu fulani na anataka kusoma kitu fulani, hajui aende wapi, labda katika hiyo hali. Lakini katika lile jambo la kusoma hafai kufanya istikhara, kwa sababu hili ni khair na Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha awe ni mwenye kusoma. Kwa hivyo hiyo ndio masalatul istikhara. Na Mtume alayhi salatu wassalam kama anavyoeleza Jabir bin Abdullah anasema ya kuwa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikharata fil umuri kulliha kasurati min al-Quran. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anatufundisha istikhara, yani kama mtu anataka kufanya jambo ajue ni gani ndio khairi kwake, ni kuacha au kufanya. Na kabla ya yeye kufanya hilo jambo anatakikana kufanya nini? Itakuja katika hadith, anasema idha hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn, mmoja wenu anapotaka kufanya jambo ambalo lina maslaha na huenda ikawa na jambo ambalo kwamba ni la shar, na yeye hajui mwisho wa umur, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anajua awaqibul umur, yeye ndio anajua results za vitu ambazo zitakuwa ni zenye kuhappen. Kwa hivyo Allah peke yake ndio anajua. Kwa hivyo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tarka'u rak'atayn min ghairi alfaridha, anaswali rakaa mbili. Hizo rakaa mbili haikui na zile za faridha. Mathalan inaweza kuwa rak'atain, mathalan kama vile umeingia msikitini umeswali rakaa mbili za tahiyatul masjid, na ndio umenuia kabisa, ndio istikhara.
Ama ni katika ratib ama ni katika rawatib, labda umeswali rakaa mbili za kablia au za baadia, alafu baada dhalika ukaleta dua ulistikhara. Kwa hivyo muhimu ni kuwa umeswali kabla ya kufanya ile dua rakaa mbili ambazo kwamba si za faridha. Anasema yaqul Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika. Anaanza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awalan, ya Allahumma inni astakhiruka biilmika, unaomba kupitia katika jina la Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake jalla wa ala, ambaye ni al-ilm, kwa sababu hakuna anayejua mwisho wa ama results za vitu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio anajua ghaib peke yake. Kwa hivyo maadama Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anajua ghaib, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika ilmu yake jalla wa ala. Astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika. Na Sheikh hapa anaeleza ya kuwa hapa kwanza umuhimu wa hii dua, ya kuwa Muislamu anatakikana kuhifadhi hii dua na kuifanyia kazi na kuifahamu, kwa sababu kutoifahamu dua mtu kama haelewi dua inamaanisha nini, hatajua umuhimu wa ile dua na hatajua hii dua inamaanisha nini, yani mpaka ipatie ile kima yake. Kwa hivyo lazima, Sheikh anasema hapa, fahiya da'watun adhimatun yanbaghi an yakuna almuslimu dha inayatin biha min jihati thalath. Inatakikana Muislamu aichunge hii dua na hifadhi hii dua katika kwanza sehemu tatu: min jihati lafdhi, min jihati hifdhi alfadhiha kama waradat ani nabii alayhi salatu wassalam. Kwanza kabisa aweze kuhifadhi hii dua kama ilivyopokewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, min jihati fahmi maaniha wa madlulatiha, aelewe hii dua inamaanisha nini. Hii dua ulistikhara aelewe inamaanisha nini. Alafu baada dhalika aljihatu thalitha muwadhabatu linsani ala hadhihi ad-da'wa baina yaday umurihi wa masalihihi wa hajatihi, wala siyama ma kana mutaraddidan fihi wa yajhalu aqibata. Kwa hivyo kwanza kabisa anahifadhi hii dua kama vile ilivyopokewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Ya pili, anajaribu kuelewa maana ya hii dua inamaanisha nini, aelewe hizi alfadh zinamaanisha nini. Ya tatu, aweze kujua, aweze kuifanyia kazi kila anapotaka kufanya jambo ambalo kwamba la dunia na hajui labda itakuwa ni ya khair kwake ama itakuwa ni ya shari kwake, anafanya dua, anatumia hii dua ulistikhara. Na kisha baada dhalika amesema alivyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam dua yenyewe, anasema Allahumma inni astakhiruka biilmika. Sheikh ameeleza hapa astakhiruka, harfu sini fi astakhiruka litalabi min Allah an yakhtara lil khaira, yani unaposema astakhiruk, yani nakuomba Allah subhanahu wa ta'ala unichagulie lile ambalo kwamba ni la khair, kwa sababu wewe hujui la khair ni lipi. Kwa hivyo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuchagulie lile ambalo ni la khair. Kisha baada dhalika na biilmika tumesema huwa tawassul biilmi Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema jalla wa ala, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Idhan Allah ametuamrisha tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika majina yake, na hapa mtu anaomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na katika sifa zake njema Allah subhanahu wa ta'ala, wa hiya sifatul ilmi huna. Thumma ba'da dhalika anasema Yani kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua yale ambayo kwamba ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Hakuna anayejua yale ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kutokea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika ilmu yake, li'annahu ahata bikulli shay'in ilma. Idhan baada dhalika anasema wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim. Hii kadhalika astaqdiruka biqudratik, yani unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwenye kudra yake, kwa sababu yeye ndiyo mwenye uwezo, hakuna ambaye ana uwezo zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo na hapa mwanadamu anaonyesha dhaifu yake, yani mwanadamu anaonyesha namna yeye ni dhaifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na namna vile yeye ni mnyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yatadhallal amama rabbihi jalla wa ala. Kwa hivyo lianna al-abda muftaqir, yeye ndio anamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu jalla wa ala ghaniyun an ibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala amejitosheleza wala hahitaji waja wake, lakini waja wake ndio wanamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika Allahu samad. Naam, idhan anasema astaqdiruka biqudratika, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudra yake akuwezeshe, kwa sababu wewe hauna uwezo. Kisha baada dhalik wasaluka min fadlika alazim, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila yake ambayo kwamba ni wasi. Kwa hivyo kisha baada dhalika anasema fa innaka taqdiru wala aqdir. Huna anaonesha mwanadamu vile yeye ni dhaifu, yaqulu fa innaka taqdir wala aqdir, ay taqdiru an taj'alani qadiran wala aqdiru an aj'ala nafsi kadhalik. Yani kama kuna jambo ambalo nataka kulifanya sina uwezo wa kulifanya bila kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, la haula wala quwwata illa billah. Idhan maana dhalik, mwanadamu hana uwezo wa kufanya chochote isipokuwa kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akitaka utafanya, na kama hajataka huwezi fanya, hata kama unataka kufanya. Kwa hivyo wata'lamu wala a'lam, ay alilmu biawaqibi al-umuri wa maalatiha, ay Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua mwisho wa mambo. Yani mfano saizi unataka kuoa, je, ile kuoa kwako itakuwa ni khairi kwako mwisho wake? Unataka kuanza biashara, je, hii biashara yako itakuwa mwisho wake itakuwa ni khairi kwako, utapata faida ama utapata hasara? Huwezi jua. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua awaqibul umur, maalatul umur, yani results za zile vitu ambazo unataka kufanya, yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua. Idhan hadha maana alilmu biawaqib alumuri wa maalatiha wanafi'u minha wadhar, na hakuna anayejua jambo ambalo anataka kulifanya litakuwa linamnufaisha ama litakuwa ni hasara kwake, hakuna anayejua. Kwa hivyo mtu anatawakkal ala Allah, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema wa hadha min a'zami wasaili min a'zami alwasaili wa huwa tawassulu ila Allah bi amrayni. Ilipokuwa awalan, Sheikh anasema huwa idhaharu alabdi lifaqrihi wa ajizihi. Kwanza kabisa hapa katika hii dua unaona namna mwanadamu ni dhaif jiddan, na mwanadamu hana uwezo wowote isipokuwa ile kadri ambayo kwamba Allah atakuwa amemjalia. Kwa hivyo yeye ni dhaif na hajui chochote, la haula lahu wala quwwa illa billah. Athani atawassulu ila Allah subhanahu wa ta'ala biqudratihi alkamila wa ilmihi alwasi'. Ilipokuwa jambo la kwanza, wewe unataka kufanya jambo, hujui kule mwisho inahitajika nini ama itakuwa vipi, akatumia alilm. Kwa hivyo hizi majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika majina yake. Naam, anaomba kwa majina yake, lakini lazima ajue kila jina lina maana gani.
Ndio maana ukitaka kuomba, mfano unataka kuomba rahma, takulu ya Rahmanu irhamni, ya Razzaqu rzuqni, ya Qawiyu ya Matinu unsurni. Idhan unajua sehemu ambazo kwamba zile asma ambazo zina masalatu rahma inakuja wakati gani, zile ambazo zinamaanisha Allah Alqawi, Alaziz, Almatin, unajua ni wakati gani unafaa kutumia, na alilmu walqudra unafaa kujua unatumia wakati gani. Kwa hivyo hili jambo lilipokuwa halijulikani result yake, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika ilmu yake jalla wa ala, liannahu ahata bikulli shay'in ilma. Na ilipokuwa huenda huyu mtu akapata hili jambo, lakini uwezo kama Mwenyezi Mungu hajamjalia na uwezo alqudra, Allah subhanahu wa ta'ala huwa alqadir wa huwa alqadir. Idhan ilipokuwa mtu hana uwezo isipokuwa kupitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anaomba kupitia katika qudratullahi jalla wa ala, fayaqulu wa astaqdiruka, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaqul wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam. Kisha baada dhalika athbat wa qal wa anta allamul ghuyub, ay ahata ilmuka bikulli shay'in, yani Allah subhanahu wa ta'ala la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama huwa alladhi ya'lamu sirra wa akhfa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote ambacho kwamba kinaweza jificha kwake, hakuna chochote ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakosa kujua. Kwa hivyo ilmu yake si kama elimu ya mwanadamu, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ilmu yake si kama elimu ya mwanadamu. Elimu ya mwanadamu imetanguliwa na jahl, kabla ulikuwa hujui. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, yani mumezaliwa na hali ya kuwa hamjui chochote. Bal mwanadamu mwenyewe ilikuwa na wakati ambaye kwamba huyu mwanadamu, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, yeye mwenyewe kuna wakati imepita hata hakuwa anajulikana mwanadamu ni kitu gani katika hii ulimwengu. Kwa hivyo huwezi linganisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na sifatul makhluqin. Idhan maa ithbati sifati llahi jalla wa ala, pamoja na kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unathibitishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa kama yaliqu bihi jalla wa ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hal ta'lamu lahu samia. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala huwa allamul ghuyub, yeye ndio anajua mambo ya ghaib na hakuna chochote ambacho kwamba kinaweza jificha kwake. Ndio maana unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba kupitia katika ilmu yake. Kisha baada dhalika yaqul Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li, yani unataja hili jambo kama mfano mtu anataka kuoa, anasema mathalan Allahumma in kunta ta'lamu anna zawaji bifulana binti fulana mathalan, au Allahumma in kunta ta'lamu anna amali hadha au tijarati hadhihi, unakuendelea hivyo, alafu kisha unaendelea na dua kama vile ilivyokuja. Idhan fayusammi kama ilivyokuja mwisho wa dua. Kwa hivyo anataja lile jambo ambalo kwamba anataka analifanyia istikhara, anasema Allahumma, ewe Allah, in kunta ta'lamu, ikiwa wewe wajua, anna hadha al-amra khairun li, yani mimi kufanya jambo fulani ni khairi kwangu mimi, khairun li fi dini wa dunyai. Anasema hili jambo ni khairi kwangu mimi, yani katika dunia na akhira, wa maashi, yani masalih dunyawiya, wa aqibata amri, yani yawm alqiyama baina yaday Allah subhanahu wa ta'ala, yawma wuqufi baina yaday Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anasema ewe Allah, ikiwa unajua mimi kufanya jambo fulani Ni khairi kwangu mimi katika dunia yangu na akhira yangu, na maashi wa aqibata amri, yani katika maslaha yangu ya dunia na kadhalika ya akhira. Basi unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unasema Allahumma wa aqibata amri, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa maashi wa aqibata amri faqdurhu li. Unasema faqdurhu li, yani unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aja akujalie uweze kupata hilo jambo. Na hii ni riwaya nyingine, au qala fi ajili amri wa ajilihi. Kwa hivyo ukishatumia fi maashi wa maadi wa aqibata amri, au utumie fi ajili amri wa ajilihi. Na taban hii ni shakun min arrawi, yani hii ni shaka kutoka kwa rawi. Anasema je, Mtume alayhi salatu wassalam alisema ya kuwa alisema wa aqibata amri, yani au qala fi ajili amri wa ajilihi. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kueleza masala hizi alfadh ni gani mtu anafaa kutumia. Ibn al-Qayyim anasema wasahihu al-lafdhu al-awwal, anasema ile lafdhi ambayo ni bora mtu kutumia ni lafdhi ya kwanza ambayo kwamba ni khairun li fi dini wa fi khairun li fi dini wa maashi wa aqibata amri. Hii ndio bora zaidi kutumia kuliko fi ajili amri wa ajilihi. Ajili al-amri wa ajil, yani inamaanisha tu katika dunia na akhira. Na Ibn al-Qayyim kwa nini anasema hivyo? Anasema ya kuwa wasahihu al-lafdhu al-awwal wa huwa qawluhu wa aqibata amri, lianna ajila al-amri wa ajilahu huwa madhmunu qawlihi dini wa maashi wa aqibata amri. Anasema ukishasema yani qawlu ajil na ajil, yani dunia, yani katika kama iko na khairi kwangu katika dunia na akhira. Sasa anasema hilo ambalo la dunia, la mtu kusema ya kuwa kama ina khairi kwangu katika dunia ama katika akhira, inapatikana katika hii lafdhi nyingine ambaye ni dini wa maashi wa aqibata amri. Na qaul fayakunu aljam'u baina almaashi wa ajili al-amri wa ajilihi takraran. Kwa hivyo tukisema fi ajili amri wa ajilihi, na ulikuwa ushasema fi dini, umesema fi maashi, inakuwa ni kama umerudia tu same, kwa sababu yote inamaanisha fi dunya wal akhirah. Lakini unaposema wa aqibata amri inakuwa haina takrar. Hiyo ndio maana Ibn al-Qayyim rahimahullah anamaanisha, anasema bikhilafi dhikri al-maashi wal aqiba, kwa sababu akitaja maash, tumesema maash ni masalihu dunyawiya, yani kuwa ile masalih ambayo khairi ambayo kwamba ya dunia unatarajia. Wa aqibatul amr ni mambo yani nataij za dunia, yani fil akhirah, ya kuwa katika akhira, je, itakuwa ni khairi kwako ama haitakuwa ni khairi kwako. Kwa hivyo anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, fa innahu la takrara fa inna al-ma'asha wa ajilu al-amri wa aqibatu al-amri ajilihi. Kwa hivyo maash na akhir na aqibatu amri inatosheleza qawluhu fi ajili amri, fi ajili amri wa ajilihi. Kisha baada dhalika anasema ukishasema ya kuwa inkana, ikiwa ni khairi kwangu mimi, kisha baada dhalika unasema faqdurhu li wa in kunta ta'lam, na ikiwa ewe Allah unajua ya kuwa anna hadha al-amr, unataja hilo jambo ambalo unaomba kwa ajili yake. Mfano kama umesema, mfano ni kama mambo ya kibiashara, ni mambo ya kufanya kitu fulani, unataja hilo jambo ambalo unataka kulifanya na unasema ewe Allah, ikiwa hili jambo ambalo unataka kulifanya ni shari kwangu, fi dini wa maashi wa aqibata amri, fasrifhu anni. Ya kwanza unasema faqdurhu li, yani wafiqni lilkhairi fihi, yani unamuomba Allah akujalie upate ile ambayo kama ni la khair, na kama ni la shari fasrifhu anni, niondolee Allah subhanahu wa ta'ala, niweke mbali na hilo jambo. Unamuomba Allah akuweke mbali na hili.
Kisha baada dhalika anasema waqdur lilkhaira haithu kan, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akukadirie na akujalie khair sehemu yoyote ambayo kwamba itakuwa, kama itakuwa ni kuacha ndiyo khair, Allah akujalie hiyo khair, na kama itakuwa kuacha ndiyo khair, pia Allah akujalie khair katika hiyo kuacha. Thumma, kisha baada dhalika akasema thumma radhini bihi, yani unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema qawluhu radhini bihi, yani hadha matlabun adhimun ba'da an yuqaddara lil'abdi alkhair. Anasema waqad yahsulu lahu ma la tardahu nafsuhu wala yaqna'u bihi. Ahyanan wewe unaweza fanya hilo jambo, umefanya istikhara, kisha ukakuja uone jambo ambalo kwamba halikufurahishi, alafu mtu aanze kuhuzunika, aanze kukuwa na wasiwasi, hii istikhara imekuwa vipi wa kadha. Lakini unamuomba Allah hata katika hiyo istikhara, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie khair na akujalie moyo wako iwe inaridhia na ile qadarullah subhanahu wa ta'ala. Yani unaposema thumma radhini bihi, yani Allah akujalie uwe ni mwenye kuridhia na lile jambo ambalo kwamba Allah amekukadiria. Huenda moyo wako haitaki, lakini unasema mimi nimeshamuomba Allah na amenijalia hii, na uridhie na hilo jambo, kwa sababu hujui ni gani ndio khairi kwako. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Huwezi jua khairi iko wapi. Khair ni ile ambayo Allah amekuchagulia. Kwa hivyo huwezi jua khairi iko wapi. Kwa hivyo unaomba Allah ajalie ile khairi ambayo amekujalia uwe ni mwenye kuridhia na hilo jambo. Kisha baada dhalika, baada hadha qala fi nihayati wa yusammi hajatahu. Qawluhu wa yusammi hajatahu, yani anataja mathalan anaposema Allahumma in kunta ta'lamu anna, kisha unataja ile jambo ambalo unataka kulifanya, anna mathalan anna amali hadha au mathalan tijarati hadhi au mathalan au zawaji kadha ila akhirih. Kwa hivyo anataja lile ambalo kwamba ni la khairi kwake, anaomba lile jambo ambalo anaomba. Kwa hivyo anasema baada dhalika Sheikh kumalizia mwisho wa hii dua, wa hinaidhin idha qaddara Allahu lahu shay'an ba'da hadhihi al-istikhara fahuwa khairun lahu. Allah akimkadiria jambo baadaye, huyu mtu anafaa kufanya nini? Anasema lile ambalo umekadiriwa na Allah, hiyo ndio khairi kwake, na anatawakkal ala Allah. Wa in sarafa Allah falidhalika, katika hii ambaye anasema faqdurhu li, hii ambaye Allah unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anasema fasrifhu anni, yani kama ilikuwa ni kitu ambalo unalipenda aliondoe mpaka katika moyo wako, usiwe unalifikiria, usiwe labda kama ni kitu ulikuwa unapenda ikuwe kadha wa kadha, yani Mwenyezi Mungu aiondoe katika roho yako, hata usiwe unaifikiria. Kwa hivyo anasema Sheikh, wa hinaidhin idha qaddara Allahu lahu shay'an ba'da hadhihi al-istikhara fahuwa khairun lahu yamdi fihi mutawakkilan ala Allah, wa idha sarafa Allahu himmatahu anhu fahadha yani biannahu laysa khairan lahu. Kwa hivyo akipata ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria na bado akona hamu ya kuendelea, anaendelea mutawakkilan ala Allah, na kama ataona Mwenyezi Mungu amemuondoa kwa hilo jambo, basi anashukuru Mwenyezi Mungu katika hilo na anawachana na hilo jambo. Fahadhihi da'wa, Sheikh anasema kumalizia, fahadhihi da'watun mubaraka wa adhima. Hii dua ni dua ambaye ni mubarak, Allah amejalia baraka kwenye hii dua na ni dua ambaye ni adhim. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuallimuha ashabahu alkiram. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwafundisha masahaba wake ridwanullahi alayhim ajma'in, kama yuallimuhum surata min alquran, kama anavyofundisha aya au sura min alquran.
Yani vile anahakikisha sura ya min alquran wanaisoma vizuri, hivyo ndio alikuwa akiwafundisha dua al-istikhara. Kwa hivyo inamaanisha hii dua kuna mambo mengi ambayo mtu anataka kufanya mambo ya dunia, kuna shughuli nyingi na kuna mambo mengi kila mtu anafikiria. Kwa hivyo daiman wa abadan unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na unakuwa ni mwenye kuhifadhi hii dua. Na masala nyingine kuwa labda saa zingine ikiwa mtu hajahifadhi hii dua atafanya nini? Sheikh amesema hapa ya kuwa in lam yatayassar hifdhuha wahtaja an yastakhira an yaqra'aha min waraqatin takunu biyadihi ila an yatamakkana min hifdhi hadhihi ad-da'awati al-mubaraka. Yani mathalan ikiwa mtu hajui labda hajahifadhi hii dua na anataka kutumia dua al-istikhara, basi anaweza chukua mfano kama kitabu kama Hisnul Muslim, ama saizi mfano labda uko nayo kwa simu ukasoma baada dua, baada salah. Labda watu wengi labda wanauliza hii dua naisoma wakati gani? Unaisoma mfano ukiwa ndani ya sala ama ukiwa umemaliza sala. Hakuna kitu ambaye inakata moja kwa moja ya kusema ya kuwa anafaa kusoma kabla sala au baada sala, lakini imekuja katika Sheikh hapa baada ya kueleza anasema imetumika falyarka rak'ataini thumma yaqulu, na thumma tufidu tarahi, anasema kwa hivyo inamaanisha ya kuwa al-aula wal afdal ailete baada salah, ailete nini? Baada salah. Na lau akileta ndani ya sala fala haraj. Mfano amemaliza tahiyat, akishamaliza tahiyat kisha katika kusoma zile dua anasoma dua, amemaliza tahiyat anasoma dua kila kama vile tunajua mtu akimaliza tahiyat kuna zile dua adhiya al-ma'thura mtu anaweza soma. Kwa hivyo katika zile dua ambaye analeta dua ulistikhara, lakini kadhalika akimaliza sala baada sala alafu ailete baada dhalika pia itakuwa ni sawa, na hapo anaweza inua mikono. Mfano amefanya baada sala, kwa hivyo anaweza inua mikono. Sheikh anasema wa idha daa baada sala falahu an yarfa'a yadayhi wa yad'u bihadhihi ad-da'wa. Kwa hivyo anaweza inua mikono na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala baada as-sala, itakuwa ni bora kwake, na kama hajahifadhi anaweza iangalia kwenye kitabu ama sehemu yoyote ambayo kwamba itakuwa ni rahisi kwake. Kwa hivyo Sheikh akasema baada dhalika jaat mushtamilatan ala hadhihi almaarif alilahiyya walhaqaiq alimaniyya wa husni allujui ila Allah wa tafwid al-amri ilayhi fala yati bilhasanati illa hu wala yasrifu as-sayyiati illa huwa subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye mwanadamu anatakana kumnyenyekea na kumuomba yeye peke yake na kuelekeza mambo yote, yatawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala wa yufawwidhu amrahu ilayhi, yani anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yoyote ambaye atamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamtosheleza. Kwa hivyo yatawakkalu ala Allah, na aamini ya kuwa la yati bilhasanati illa Allah wala yasrifu sayiat illa Allah, hakuna anayeleta khair isipokuwa Allah na hakuna anayeondoa shari isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Alamin.